Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu aliyekupa tena wasaa huu tunaweza kuonana na kushirikishana mambo muhimu kwenye maisha. Na leo ninakuletea ujumbe wa neno la Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 5 mstari wa 29. Biblia inasema, akamuita jina lake Nuhu, akinena, huyu ndiye atakayetufariji kwa kazi yetu na kwa taabu ya mikono yetu katika nchi aliyoilaani Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Rafiki yangu mpendwa, ninataka tuzungumze kidogo juu ya kazi na uthamani wako. Na uthamani wako unajengwa kwenye kazi ulionayo. Na tuombe. Bwana Yesu, asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu zote, mwenye mamlaka. Asante kwa sababu wewe ni mwema, nguvu yako ni kuu mno. Asante kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji, msaidie, maana wewe ni Mungu uliye hai. Mpe neema ya kuyajua haya katika jina la Yesu, amen. Rafiki yangu mpendwa, nataka tuzungumze kidogo juu ya kazi, namna inavyokupa uthamani. Lakini si hivyo tu, nataka uone jinsi ambavyo ukicheza na maisha unavyoweza kuharibikiwa hapo baadaye. Wakati huu unafanya kazi, una marafiki wengi sana, na saa nyingine hujawahi kufahamu kwamba unapendwa kwa sababu ya kazi yako. Na kwa hakika wengi wanakukimbilia kwa sababu ya kazi yako. Wameiona fedha yako ilivyo tamu, wanakupenda. Wameona tips unazowapa, wanakupenda. Unawapa entertainment nyingi, wanakupenda. Umewahi kufikiri siku ambayo utanyang'anywa kazi au utapoteza kazi, nini kitatokea? Kazi imewapa wengi marafiki, lakini kukosekana kwa kazi kumewanyang'anya wengi marafiki. Na wewe nenda kaa chunguza, kwa nini watu wanakupenda? Je, kwa sababu ya kazi ulionayo? Waulize wanasiasa, watakuambia wakati wakiwa kwenye nafasi zao za uwaziri na ghafla akitangazwa kuondolewa kwenye nafasi alionayo, waulize, watakuambia kiwango cha marafiki wanaowapoteza. Waulize waheshimiwa wabunge na wengineo, marafiki walionao wakati wakiwa kwenye ubunge na mara wanapopoteza ubunge, watakwambia kuna watu ni mithili ya nzi, yaani wao hufuata mahala ambako kuna rutuba, kuna chakula, kuna kitu kiko hapo. Saa kikiondoka wanachokitamani, saa kikiondoka wanachokitumainia, hutawaona kabisa, hutawasikia kabisa. Wanakuacha kwenye mahangaiko na hakuna mtu hata wa kukuhurumia. Umewahi kufikiri saa nyingine watu uliowapenda, watu uliowasaidia, watu uliowawezesha wakavuka kwenye vitu vingi, lakini angalia walipokuacha, saa ulipopita kwenye mahangaiko. Ukisoma kwenye kitabu hiki cha Mwanzo unamuona Nuhu. Nuhu anazaliwa na baba yake Lamek, na Lamek anamzaa Nuhu kipindi ambacho dunia imebadilika. Kazi fanywazo na mambo yanayoendelea juu ya uso wa nchi, kila kitu kimebadilika. Na ili ujue kwamba amemzaa kwenye kipindi cha mahangaiko, angalia anachosema, huyu ndiye atakayetufariji. Huyu ndiye atakayetufariji. Kazi zetu, taabu zetu zitapata uthamani, huyu ndiye atakayetufariji. Sikiliza nikwambie jambo moja ambalo unaliona. Maneno haya yanaashiria watu ambao walikaa kwenye maumivu, kwenye taabu, na ghafla tu anapozaliwa Nuhu Ametoka kwenye viuno vya Lameki. Lameki anajua hapa ndipo sura ya maisha inapoanzia. Saa nyingine hata familia nyingi saa nyingine zimeshawishika kufikiri hivyo walipoona nafasi ya mtu, position aliyopewa kwenye taasisi au mahali, nao pengine wamesema huyu ndiye atakayetufariji. Hiyo kazi nzuri uliopewa, inawezekana ukoo wote wakasema huyu ndiye atakayetufariji. Angalia sasa ukinyang'anywa hiyo kazi. Waulize ambao wamepita nyakati ngumu, watakwambia mambo haya. Mambo ya kufanya ni haya. Jambo la kwanza, ishi kwa akili na wanadamu. Ishi nao kwa akili, maana si kila anayetabasamu amebeba upendo wa dhati. Hili ni muhimu sana ujue. Lakini jambo la pili, kiasi kidogo cha fedha Mungu aliyokupa tumia kwa umakini, kwa umakini. Usiwe mtu wa starehe, kwa sababu siku mambo yatakapokwama hakuna wa kukubeba tena, hakuna wa kukusaidia tena. Lakini jambo la tatu, ishi maisha mfano wa maisha ya Nuhu, ya kujiwekea akiba ya kutosha. Ghala ya Nuhu ilikuwa na kila kitu alichokihitaji, kikamsaidia kukaa miaka yote ya gharika. Jifunze kujiwekea akiba, usile vyote. Saa nyingine kazi zinatusukuma kula vyote, saa nyingine kazi zinatufanya tutumie kila kitu. Usile kila kitu, maana saa ya kufilisika kwako, hata uliowategemea, uliowatumainia watakuja kwenye malango yako, hutawaona, hutawaona. Ishi kwa kanuni hizo. Amen. Ishi kwa kanuni hizo, utamwona Mungu akikubariki, akikusaidia. Lakini mpende Mungu, mpe Mungu heshima yake, mpe Mungu nafasi yake. Utamwona Mungu akikusaidia kwenye mambo mengi. Nami ninakuombea, Bwana Yesu msaidie huyu. Ana marafiki ambao wengine wamekuwa mwiba kwake, wameleta maswali magumu, maumivu, na wamemwacha na majeraha, wamemuumiza sana. Alipokuwa na fedha walimkumbatia, alipofilisika walimwacha. Nami nakuomba msaidie sasa, mwinue tena katika jina la Yesu, amen.